Moja kati ya taarifa ya kusikitisha ambayo imetoka jana ni ya moja kati ya mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, na hii taarifa ameitoa muongozaji wa tamthilia hiyo ambaye ni Lamata. Amesema, umeniweza Kitundu, Lamata Village tunasikitika kumpoteza msanii wetu wa Jua Kali Kitundu leo hii jioni. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Pia ukipita hapa kwenye maoni, watu wengi wametoa maoni yao, ikiwemo Kajala, yeye ameandika dah, tumempoteza mtoto wetu. Queen Masanja ameandika pole sana boss, Mungu akupe nguvu pamoja na wasanii wote wa Jua Kali, Mungu awape faraja familia nzima ya Kitundu, sote ni wake na kwake tutarejea. MC Garabi yeye ameweka alama ya kikopa kuvunjika and then akaweka na alama ya kushukuru, yani kwamba pia anaomboleza msiba. Pia Wolper Stylish amesema nimeumia sana. Angel Nyigu ameandika rest well champion. El Samuel ameandika da RIP Kitundu. Kontawa pia ametoa maoni na wasanii wengi na wengineo. Kina Nadoz pia ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Shamsa Ford ameandika maisha mafupi sana haya jamani, da pole sana sana sana. Linex yeye ameandika da hatari sana. Lakini pia Quick Rocka ametoa maoni yake. Pia ukipita kwenye kurasa ya Instagram ya Quick Rocka, yeye ameiposti picha marehemu and then akaandika dogo lao gone too soon, pole kwa familia ya Jua Kali, marafiki na mashabiki wa Kitundu, RIP Kitundu. Ameandika hivyo Quick Rocka kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Wapo wengi ambao wametoa pole, ikiwemo Chino pia. Yeye Chino ameposti picha ya marehemu and then akaandika furaha yao kutuona tunakufa kizarau, ila one day kila kitu kitaisha na sisi tutaheshimika na familia zetu zitafurahia na kutajirika kutokana na talenti zetu. RIP mwanangu Kitundu, japokuwa imeniuma sana kichaa wangu da. Ameandika hivyo Chino Kid kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram. Lakini pia Isarito naye pia ametoa hisia zake za moyoni kwa msanii huyo ambaye ameandika fresh Tundu boy, yani akimaanisha kwamba pumzika Kitundu, na tunaelewa kwamba Kitundu alikuwa amevaa usika wake kamili kabisa kwenye tamthilia hiyo ya Jua Kali. Pia Zailisa yeye ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, umetuumiza Kitundu. Hiyo ni hisia pia za Zailisa ambazo amezitoa, pia akionyeshwa kusikitishwa na huo msiba ambao uliotokea kwa Kitundu wa Jua Kali. So na sisi pia kama wanaburudani, wana Cawabe Media, tunatoa pole kwa familia ya marehemu Kitundu, marafiki, ndugu pia, lakini pia hata ambao walikuwa wanafanya kazi nao kwenye Lamata Village. Sisi tunatoa pole, tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media.